Msikilizaji, ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga. Nataka nikuchambulie leo kuhusu mapenzi. Hivi unajua jinsi gani utakapomuona mpenzi wako ule unayempenda ambaye ulikuwa umemweka moyoni na ukamhifadhi, ukamuona anakuwa na mtu mwingine, alafu wewe anakuwa hakujali wala hakuthamini. Mpenzi msikilizaji, kweli mapenzi yanauma sana, hasa pale unapomuona mpenzi wako ulikuwa unampenda alafu anakuchiti, anatoka na mwanaume mwingine. Hivi wewe unahisi unaweza ukachukulia action gani? Yani kiasi kwamba unamuona mtu wako ambaye unamjali na kumthamini. Mapenzi yanahitaji uvumilivu, lakini utakapomuona mpenzi wako ametoka nje ya maadili yako, kweli inauma sana mpenzi msikilizaji. Ili uepukane na hayo yote, siku zote katika mapenzi, angalia mpenzi wako anapendelea nini hasa katika mnapokuwa katika mapenzi. Na siku zote usipoweza kulizibua sikio la tatu kwa mwanamke, hakika mwanamke hawezi kukusikiliza ndani ya nyumba. Jitahidi kadiri ya uwezo wako uweze kulizibua sikio la tatu, maana mwanamke ana masikio matatu. Masikio mawili ukiweza kuyadhibiti afu ukaishia hayo hayo mawili, kweli mwanamke hawezi kukusikiliza ndani ya nyumba. Lakini ukijitahidi ukazibua sikio la tatu, kweli mwanamke atakusikiliza kwa chochote utakachomwambia, na kamwe hawezi toka nje ya ndoa yake, na kamwe hawezi kukusaliti, na kamwe hawezi kufanya chochote kibaya kwa sababu yako, na atakuwa anakujali na kukuthamini, na atakuwa anakupenda, na atakuandalia kila kitu unachokihitaji. Mpenzi msikilizaji, kweli mwanamke ni mtu mmoja dhaifu sana, endapo kama utaweza kumshikilia na kumdhibiti pale tu kwenye udhaifu wake. Na jitahidi sana kujua udhaifu wa mke wako ni nini. Kiukweli ukijua udhaifu wa mke wako utaenjoy sana katika haya maisha. Hata mwanaume pia, mwanamke kama endapo utajua udhaifu wa mume wako, ni rahisi sana kumshika na kumweka vyovyote unavyotaka wewe. Mpenzi msikilizaji, tujitahidi kugundua udhaifu wa wapenzi wetu. Hilo litatusaidia sana kwenye mapenzi yetu.